Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Leo nimekusogezea faida za kuwa na uke mnato. Ni vizuri zaidi kufahamu kuwa kuna faida ambazo ukiwa na uke mnato unaweza kuzipata pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa na mume wako. Kama upo katika ndoa, fahamu kabisa ndoa yako inaweza kudumu kwa sababu ya uke mnato. Lakini kama huna uke mnato, basi ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna njia mojawapo pia ya kuweza kutengeneza uke mnato. Lakini fahamu kabisa kama una uke mnato, kuna faida ambayo unaipata unapokuwa unashiriki katika tendo la ndoa au unapokuwa na uke mnato. Jambo la kwanza ambalo unaipata au faida ya kwanza ambayo unaipata kama una uke mnato ni kunakuwa na msuguano wa kutosha pale unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Fahamu kabisa kama wewe mwanamke una uke mnato, lazima mwanaume anapoingiza uume wake kunakuwa kuna msuguano wa kutosha kiasi kwamba mwanaume anakuwa anasisimka zaidi na wewe pia mwanamke unakuwa unasisimka zaidi. Kwa hiyo moja kwa moja unapata raha kwa pamoja kwa sababu ya uke mnato. Kwa hiyo ni faida ya kwanza ambayo unaweza kuipata pale unapokuwa una uke mnato. Pia faida nyingine ya pili ambayo unaweza kuipata kama una uke mnato wewe mwanamke ni rahisi kumpizisha mwanaume mara nyingi zaidi. Fahamu kabisa uke mnato ni sehemu mojawapo ya uke mnato ni kwamba inaweza kusaidia mwanaume kuweza kupizi mara nyingi kutokana na ule msuguano, pia kutokana na ule mvutano wa uke na uume, kwa sababu uke mnato inafanya mwanaume asiweze kuchomoa uume. Kwa hiyo itapelekea mwanaume kuweza kumwaga shahawa mara nyingi kwa sababu ya uke mnato. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kufahamu kuwa au ni faida mojawapo kuwa kama wewe mwanamke una uke mnato, basi utaweza kumkojoza mwanaume hata mara 10 kwa sababu ya utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni njia au ni faida mojawapo unaweza kuipata kama wewe mwanamke una uke mnato. Na ifahamike zaidi kuna wanaume ambao wana ndoa zao zinavunjika au mahusiano yanavunjika kwa sababu ya wanawake kutoweza kuwapizisha waume zao. Lakini kama una uke mnato, basi inaweza kusaidia zaidi mwanaume kupizi mara kadhaa au mara nyingi wakati anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Pia faida nyingine, mwanamke ni rahisi kufika kileleni. Fahamike kuwa mwanamke kama una uke mnato, lazima mwanaume anapokuwa anaingiza uume, lazima kutakuwepo na msuguano katika uume na uke na pia katika kisimi cha mwanamke. Kwa hiyo kipindi anapokuwa anapampu mwanaume, inakuwa rahisi zaidi mwanamke kuwahi kufika kileleni kutokana na uke kuwa mnato zaidi. Kwa hiyo fahamu kabisa hii ni njia au ni faida mojawapo ambayo unaipata pale unapokuwa na uke mnato. Sio kwamba una uke mkavu ndio unasema oh, mume wangu alifikishi kileleni. Hapana, ni kwamba kama una uke mnato ni rahisi zaidi mwanamke kuwahi kufika kileleni. Na mara nyingi wanaolalamika kuwa wafikishwi kileleni kwamba unakuta ana majimaji katika uke wake au unakuta uke wake ni mkavu, Kwa hiyo itapelekea kuchelewa kufika kileleni. Lakini kama una uke mnato inakuwa ni rahisi zaidi kufikishwa kileleni unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Pia faida nyingine, inaonogesha penzi. Ukiwa na uke mnato rahisi zaidi kunogesha penzi unapokuwa unafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo mwanaume hata akiwa na pambo anakuwa anapata raha zaidi na pia anakuwa anasisimka zaidi. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo pia ambayo unaweza kuipata kama una uke mnato. Pia faida nyingine ni mlimbwata. Hapa tufahamu kabisa kuwa kama una uke mnato basi unakuwa na limbwata la asili. Limbwata la asili kwa sababu mwanaume hawezi kuchepuka kwa sababu akila kiwaza nyumbani kwa kuna uke mtamu. Kwa hiyo itapelekea anakuwa anawahi kutoka kazini ili aweze kufika nyumbani na kuweza kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo uke mnato ni faida mojawapo pia ni limbwata la asili. Kwa hiyo pendelea sana kufanya au jifunze kutengeneza limbwata nani uke mnato ili uweze kutengeneza uke mnato ambao utaweza kufanya mwanaume asiweze kuchepuka, kwa sababu kila wakati atakuwa na kufikiria wewe, na pia hizi faida utazipata zote kwa pamoja. Lakini fahamu kuwa kama unatamani kufahamu kuwa nani uke mnato unatengenezwa, basi bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, na pia utaona hiyo video kama unatamani kutengeneza uke mnato kwa mwanamke. Lakini hizo ndizo faida za uke mnato. Na pia kuna vitabu ambavyo vimetoka, kinaitwa kitabu cha Kumbe Albino Mtamu. Hiki ni kitabu ambacho utaweza kujipatia kwa shilingi 10,000. Kwa wale wakazi ambao wanaishi Dar, utaweza kupata kwa shilingi 10,000 na utakuja ofisini utapata kitabu, na kwa wale ambao wanaishi mikoani utatumiwa kwa basi.
Kwa hiyo ni kitabu ambacho kinazungumzia kumbe albino mtamu, haijalishi ni mapenzi, haijalishi ni nini, lakini ni kitabu kizuri sana. Ukiwa unakisoma utajifunza mambo mbalimbali ya yanayotokea katika jamii yetu au mengine ambayo yanatokea nyuma ya pazia. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuwa na kitabu kama hiki ukakisoma ukajifunza, na pia kwa ushauri zaidi kuna namba ambayo ipo hapo chini. Kwa namba yangu utaweza kupata hiki kitabu kwa shilingi 10,000. Asante kwa kusikiliza na kunitazama. Tafadhali bofya alama nyekundu andikwa subscribe, na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.